Naomba ni ushukuru uongozi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunauonaje uwanja wetu jamani? Serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya mambo makubwa sana. Hii tata niliyopo hapa leo hii haikuwa hii mwaka jana. Nadhani wote ni mashahidi. Na ndio maana hata leo hii tumeona haya kuanza kuweka matenti huku na kukanyaga na viatu ambavyo havistahili, kwa sababu hichi ni kitu kipya. Na Ladies First ya mwaka huu imepata bahati ya kutumia uwanja huu kwa mara ya kwanza, hata certification bado. Hebu tuipigie makofi serikali ya awamu ya sita. Nadhani mnaona uwanja unavutia, uwekezaji ni mkubwa wa serikali, na kama mnavyoona tumefanya mashindano yetu vizuri, tunaendelea. Serikali imekuwa sikivu katika sekta ya michezo. Mheshimiwa Rais anaendelea kujenga, upo uwanja kama huu wa riadha pia unajengwa pale Arusha na mchakato ushaanza, utakuwa mpira wa miguu pamoja na riadha. Kwa hiyo miaka ijayo Ladies First inaweza ikahamia Arusha, Dodoma na maeneo mengine. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais jamani. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nimshukuru tena Kanali Juma. Moyo wako wa uzalendo uendelee, na nitoe wito kwa Watanzania wengine wote wanaopata fursa ya kuitwa mahali na kupewa nafasi, tusiwe wabinafsi, tutoe ideas ambazo zitawagusa watu wengi na Mungu atatubariki. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru na niwapongeze wote ambao hamjashinda. Mimi nasema nyie wote ni washindi, kwa sababu hakuna mshindi bila kuwa na mshindani.
Kwa majina naitwa Muhidini Yasini, mie ni mkurugenzi wa mashindano ya Ladies First msimu wa 6. Kwa ujumla tunawajibika kumshukuru Mungu tukizingatia tulipoanza mpaka hapa tulipofikia leo, kufikia tamati ya mashindano yetu. Awali ya yote nitatoa shukurani za dhati kwa hawa wenzetu wa JICA. Pia nitawashukuru Baraza la Taifa la Michezo BMT kwa hizi jitihada ambazo wanazichukua kuhakikisha wanachezesha michezo hii ya Ladies First. Kwa ujumla tumeona matokeo chanya ya mashindano haya. Tumeona kuna vipaji vipya vikubwa sana Tanzania ambavyo huko baadaye tukiviendeleza vitakuja kutuletea matokeo ambayo waliotuletea hawa waasisi wa hii michezo kina Mzee Juma Ikangaa. Kwa ujumla tumeona watoto wapya wakijitokeza katika haya mashindano tofauti na michezo ambayo imepita, ambayo tulikuwa kila mwaka tunapata wachezaji wale wale ambao ni masinia wa kila siku. Sasa hivi tumeona wamejitokeza wachezaji wapya. Kikubwa niombe tu kwa walimu ambao wanasimamia wachezaji huko mikoani, tujitahidi tunapoleta wachezaji tuhakikishe tunasimamia wachezaji kwa mujibu wa umri wao. Maana tumekuwa tukipata changamoto kubwa, unakuta mwalimu analeta mchezaji au binti ana miaka 14 anataka amchezeshe mita 10,000. Kwa kweli hiyo inakuwa inaumiza vijana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana walimu ambao wanakuwa wakisimamia watoto huko mikoani wahakikishe wakija kufanya usajili kuna michezo ile ambayo inaendana na umri wao, wa wasajili kulingana na mchezo unaenda na kwa umri wao. Kwa kweli mashindano yameenda vizuri, tumefanya mashindano vizuri na tumeona mageuzi. Tulikuwa tukiona mashindano yakifanyika unachukua mkoa huu, mkoa huu, mkoa huu, lakini leo tumeona mkoa umetokeza mpya, na ile mikoa ambayo tumekuwa tukitazamia mara kwa mara ikichukua nafasi, basi mwaka huu imeangukia pua. Kwa hiyo tumeona ni kiasi gani wenzetu wa mkoa wa Pwani, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha wakiwa wanajiwekeza sana kwa michezo kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa mikoa mingine iliyobaki, mashindano yajayo basi wajitahidi wanaleta watoto ambao watakuwa ni wazuri ili kuweza kukompiti na wenzao na kuweza kupata washindani watakaofanya vizuri zaidi kwenye mashindano yetu ya ladies kwa ajili ya mwaka ujao.